Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe, kuna ndoto hizi kuu wamenitumia. Kuna mtu anahitaji ajue maana yake. Kuna mmoja akasema kwamba aliota anafanya tendo la ndoa na ex wake, lakini baadaye akaota huyo huyo anamshauri mume wake ili amuoe msichana aliyekuwa amekuja pale. Lakini mtu huyo hana mme wala hajui, hajawahi kuolewa. Ina maana gani? Hiyo inakuwa ni ishara ya giza ya kufanya tendo la ndoa na majini mahaba. Ina maana kuna mme wa kichawi anayeingilia maisha yako na kuharibu hatima na kukufunga ili usipate ndoa. Lakini pia kuona una mshauri mme wako ili amuoe mtu mwingine, ina maana ni adui anakuharibia, anakufanya sasa wewe mwenyewe kulingana na kitu unachokifanya ili watu sahihi waweze kuondoka kwenye maisha yako. Ina maana ni roho ya giza inayokutenganisha na mahusiano sahihi, lakini pia kuharibu uwezekano wako wa kupata mtu sahihi, kwa sababu wote watakuwa wanaondoka. Lakini ndoto ya pili, mwingine akaota akasema kwamba nisaidie, kwamba mimi niliota ninafagia uwanja kwa fagio la chuma. Ina maana gani? Fagio la chuma ni ishara ya, ina maana kwenye hatua ya kutengeneza, hatua ya kuokoa au hatua ya kuondoa vikwazo kwenye maisha, ina maana ni kazi ngumu ambayo imefanyika au ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Ina maana fagio la chuma, kufagia uwanja ni ishara ya kuondoa takataka, mikosi, bara. Fagio la chuma ina maana ni fagio ambayo haliwezi likavunjika. Kwa hiyo kwenye process ile ya kuondoa vikwazo, kuondoa laana, kuondoa mikosi, ina maana ni Roho wa Mungu mwenye nguvu anakusaidia kuondoa kila aina ya takataka zinazoweza kujikuta zimeimarika. Kwa hiyo chochote kile ambacho kimelenga kuharibu maisha yako, ina maana Mungu amekivalia njuga, malaika wa Bwana wamekivalia njuga ili wakiharibu, ili wewe uweze kustawi na kufanikiwa. Kwa hiyo ni ishara nzuri ambayo Mungu yuko upande wako na anataka akutetee na akutoe kwenye kila aina ya laana, mikosi na mambo mabaya ambayo yanalenga kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya tatu, kuna mwingine ametuma ndoto hapa akasema, asifiwe Bwana Mungu wa majeshi, na mimi nasema asifiwe Yesu. Na akasema hivi kwamba mimi niliota kwamba nafukuzwa na watu kisha nikapaa hadi mbingu huko juu kabisa, na nikasikia kwamba wananiambia ni mbingu ya pili wala hawaniwezi. Ukiota ndoto kwamba umepaa angani kwenye mbingu ya pili hawakuwezi, ina maana kumbuka hichi kitu lazima ujue, safari ya maisha ya mwanadamu hapa duniani huwa kuna mbingu aina tatu, lazima tujue. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mbingu ya kwanza ni hii, mbingu ya pili ni kwenye nyota, mwezi na nini, lakini mbingu ya tatu ni kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Sasa unapoota umepaa mpaka kwenye mbingu ya pili, ina maana adui na vikwazo vilivyokuwa vinalenga kukuumiza, maadui waliokuwa wanakufata kukuangusha, ina maana wameshindwa. Na ile sauti uliyoisikia hawakuwezi, ina maana hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu inakupa uhakika kwamba wale watu waliokuwa wamepanga kuharibu maisha yako wameshashindwa na Mungu yuko upande wako. Ina maana kama ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kuna watu walikuwa wanatuma mashambulizi ili kuathiri chochote kile, Mungu ameshawashinda. Unachotakiwa ni kumwamini Kristo na kuzidi kuishi maisha matakatifu na kuomba bila kukoma, ili Mungu azidi kukupa nguvu kwenye ulimwengu wa roho na kumshinda shetani kirahisi. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.